Nimeng'ang'ana kumtibu, nilikuwa na mali, nimeng'ang'ana hata nilikuwa hata gari.
Yeah. Ulikuwa so tuseme hapa Ramasha wewe ndio ulikuwa kusema.
Mimi ndio nilikuwa kusema of late sina kitu hata. Wangu atakuwaje? Nashindwa kabisa. Na familia yetu mahali nilizaliwa tuko chini. Tuko chini sana, ambaye mama mzazi baba yetu alikuja akaoa bibi ingine. Sasa ni kama wanatuchezea hivi vitu. Vile nilirudi chini ni kama wananichezea akili kidogo. Sasa nikashindwa, tuko na mama na mama naye anaishi mbali sana. Naye alikuwa ananitegemea. Sasa hii kuna wakati amekuja hapa last week. Alikuwa amekuja safari ya tatu kuniona. Badala nisalimie ni kulia. Nikaona bado huyu mama yetu ni hakuna shida naye. Sababu anashangaa sasa mtu mwenye alikuwa nimetegemea na watoto wake wanamtegemea, sasa tutawasaidia aje? Ni kama sasa majirani ndio wametuliza hii muda yote, lakini sasa ni kama wamefika mwisho. Hatujui sasa hapa kwenda mbele itakuwa namna gani. Sasa ndio nalilia Wakenya wahisani wema kama wako wasaidie. Kuna kitu nimesoma sasa, siku Mungu atanikubalia kama tena kama nitarudi vile nilikuwa awali, nitakuwa nasaidia sana, nitajaribu sana kadri ya uwezo wangu nisaidie. Kwa sababu nimeona kitu inaitwa umaskini ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche keria yogokora, genderera gokora maya. Wakorire sokonyara totigere Nyasaye ore igoro, nochogese amatunda yogokora maya. Ande onsi nigo gokora, tikwanya konyora monto kogotebia gwakorire buya. Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito genderera gokora maya, abateri Nyasaye ore igoro naroche. Nonye nabarandi genderera gokora maya, ikamogese amatunda yogokora maya. Wakura moyo asengenjo bagoteba nigo gokonya banto asengenjo bibwate kerinche manyete omoyo wokorwa norosikire na Nyasaye ore igoro. Nyasaye nero chagete akorwa omwana oyomo moima erieta riaye Yesu agacha gotokwera. Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya.
Mtazamaji tena kubali ni kusalimu jambo popote pale ulipo. Ni wakati ambapo tena tumetembea mbali sana, maana maeneo ambayo ni ya Masai, tuko Masai Transmara, Transmara mawapi? Ramasha, tuko Masai Ramasha. Kuna ambako tumekuja kumuona baba hapa ambaye alipata ajali na kwa sasa hivi itakuwa vigumu yeye mwenyewe kujitegemea na hali ya mguu hatujui ukoje, lakini yuko hapa mwenyewe ataweza akatuelezea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama uko pale na kama uko nadhani kwamba sifiki maeneo ya Ramasha, leo nipo nyumbani kwenu labda, na nimekuja na wao wanasema kwamba anakuja kwa mazuri ama mabaya, lakini sasa mabaya amenileta kwamba mzee Aliweza kuumia na tunataka tujue kwamba ni jinsi gani ambavyo tutaweza kusaidiana, kwa sababu mmoja wa mzee wetu ambaye ni wa Mwamogusii ameweza kuhusika katika ajali mbaya ambayo imempelekea kwa sasa hivi anatembelea vimbo, na ni mtu ambaye alikuwa anatembea kwa miguu yake miwili mwenyewe. Baba, habari ya jioni ama ya mchana?
Salama kabisa.
Yes. Pole sana kwanza kwa kupata ajali.
Asante.
Hapa tuko wapi?
Hapa tuko sehemu inaitwa Ramasha Market.
Ramasha. Ramasha Market.
Ndio.
Hapa ndo kwako umezaliwa?
Kuna maana hapa nilikuwa nimenunua, ijapokuwa magonjwa akakuja akatusiti hapa, ambaye ni bibi ya bibi yangu hapa nyumbani, ambaye ni mama watoto.
Umenunua? Ehe. Yes. Ehe.
Alikuja akagonjeka 2016.
Mhm. Yes.
Nimeng'ang'ana kumtibu, nilikuwa na mali, nimeng'ang'ana hata nilikuwa hata gari.
Ehe. Yeah. Ulikuwa na gari yako?
Nilikuwa na gari yangu.
Ehe.
Nimejaribu kumtibu na nilikuwa na biashara kwa hii nyumba ambaye mimi sasa ndio nilikuwanga mkubwa hapa.
Ehe. Ehe. So tuseme hapa Ramasha wewe ndio ulikuwa kusema.
Mimi ndio nilikuwa kusema, nilikuwanga na duka kubwa wholesale plus hardware.
Ehe. Yes. Mhm.
Of late sina kitu hata, sina chochote.
Una chochote?
Na nilikuwa
Sasa mama hali yake ikaenda vipi?
sahii ametulia kidogo, ijapokuwa yeye iwe mchana vile mnasikia mnaona jua yote vile iko hivi, yeye amejifunika blanketi mpaka kichwa,
Mm. Mm. Baridi.
asikii baridi. Tunaweza sema ni kama hata afya yake iliharibika hivyo. Sasa yeye ni mtu ya kulala, ako kwa nyumba sahii.
Ako wapi? Tunaweza muona?
Yeye mnaweza muona yeye sahii ako kwa kitanda yake hapo.
Okay. Mhm. So all the time, all the years, day and night ni kulala amejifunika.
Yeye ni kulala. Ndio alikuwa sawa, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, ambaye alifikia kupata hiyo ugonjwa yake.
Na alikuwa sawa.
Niling'ang'ana kumtibu, nimemtibu takriban karibu 5 years mpaka nimeishiwa. Sasa hivi vile naongea hivi, mimi ndio kusema ya babu, niko na watoto wangu wa sita, na kuna wengine wa dada yangu naye ambaye mume wake alifariki.
Tukirudi nyuma kidogo, mkeo ulimpeleka wapi na wapi?
Ndio nilikuwa namtibu hospitali ya Tenwek, alafu baadaye nikaona kama unaweza pata madaktari kama walichoka, sababu kila wakati tulikuwa tunafika huko wanampea the same same medicine of which sikuona kimburufu.
Mhm. Mm. Waliwahi kuambia kwamba shida ya mkeo ni nini?
Kwanza alikuwa ameanza na pressure, hiyo ndio alikuwa amedevelop kwanza, ikakuja ikaisha.
Mhm. Yes. Mhm.
Lakini bado alikuwa anatumia madawa, ikakuja ikaisha kabisa.
Yes. Mhm.
Sasa akafika mahali kichwa yake sasa ikakaa kama anataka kuruka.
Yes.
Haya, alafu na alikuwa anafanya complaint akisema hapa kifua ilikuwa inamuumiza sana na kichwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Hiyo sasa ndio matibabu. Nikakuja nikaamua hapana, sababu kuna pesa, ngoja ni transfer yeye aende Aga Khan Kisumu.
Mhm. Yes.
Hiyo gari yangu sasa ilikuwa inaniokoa kutoka hapa.
Mhm. Ulikuwa na gari gani?
Nilikuwa na Probox.
Probox.
Kuna ilibidi niuze.
Kauza. Ndio.
Hata sio kuuza. Corona naye ni moja wapo imechangia hizi vitu zote.
Mhm.
Cause wakati nilikuwa nimelemewa kwa biashara sasa ilirudi chini. Hiyo gari nikachukua loan kidogo kutoka kampuni inaitwa Platinum.
Mhm.
Hapo Platinum nikawalipa, kufika corona ikatokea.
Mhm.
Nikapata tumelemewa sasa kurudisha. Cause mahali nilikuwa nategemea biashara nyingine ya makaa naye ikakuja ikafungwa. Sasa kubaki hivyo nikapata hiyo loan, siwezi service hiyo loan. Lakini nilikuwa nime service nikapakisa karibu 217,000 nikiria na wao. Wakakuja wakaanza kuniongezea arrears. Nikawauliza advice sasa vile nitafanya nisiwe ninapata hiyo arrears. Wakakuja wakaniambia hapana, utatuletea gari Kisii Town tuiweke kwa yard yetu, ukae 30 days utafute kitu kingine uuze. Siku hiyo nilikuwa na shamba ngine nilikuwa nimetangaza niuze. Sasa nilikuwa natafuta tafuta mteja. Tukaelewana na wao agreement yenye tuliandikiana 30 days. All of a sudden 2 weeks nikapata nimeuza hiyo shamba. Nikabeba hizo pesa zangu niwachukulie niwalipe wanipea gari nirudi naye nyumbani endelee kunisaidia. Nikapata wameuza gari in 2 weeks time. Nikashindwa nitoke wapi niende wapi.
So mlikuwa na agreement.
Tulikuwa na agreement. Sasa
Sasa wameuza kabla tarehe zile ambazo mlikuwa mmekubaliana. Alafu
Sasa kutoka hapo kwenda kuuliza mama hapo, wakaanza kuniruhusa, oh, piga simu Nairobi, fanya nini?
Na hiyo gari pesa yenye walikuwa wameuza, badala wangetoa basi yao wanirudishie ingine, wakakula yote.
Sasa uliungua pesa yote.
Niliungua pesa yote.
Around how much?
Walikuwa wameuza gari 390,000 na yao ilikuwa 217 plus 7,000 ya storage ya hiyo 2 weeks.
So walikukula pesa ngapi?
Inaweza kuwa karibu 100 na kitu. Inaweza kuwa karibu 110 na kitu hivi.
Ilikuwa second hand.
Hapana, gari nilikuwa nimenunua 2015, ilikuwa mpya na nilikuwa natumia kwa kazi yangu tu kidogo hivi. Kumaanisha ilikuwa in condition.
Sasa wao waliuza wapate ile pesa yao kidogo.
Wakapata yao na yenye waliuza juu sasa walikula yote. Nilipoteza gari hivi. Sasa na umaskini ndio imetuzidi hivi, na mimi ndio tegemeo kwa watoto wangu. Na hii kipindi tunapitia njaa sana. Na juzi nimejipata katika hali ya nilikuwa natoka toka kidogo, nikakuja nikasema mwanaume siwezi kaa hivyo. Lazima nitafute kitu kingine ya kunitafutia pesa, niwe nachungia familia yangu. Na hapo hapo niko na watoto secondary school. Niko na mtoto mmoja anasoma Yugyo Kanga Girls, of which sahii anamaliza. Hata kama niko na balances lakini uzuri anamaliza. Na niko na mwingine anasoma Sameta High School, naye ako form 3. Sasa niko na shida. Na alafu kuna mwingine naye amekaa class 8 this year and I hope naye atapita. Sasa ninashindwa kabisa na ndio nimeumia. Watu wa kuli hapa majirani ndio wanatusaidia kidogo kidogo. Kwa hivyo tumepitia hizi changamoto zote. Tunashindwa hii dunia sasa ilitugeuka aje? Ni wapi tulikosea Mungu? Kama tulimkosea tuwaomba msamaha atusamee. Na watu wote watuombee. Sasa mahali niko hivi mimi ni kulala tu, nimelala. Nimepata ajali in 1 month and 2 weeks imepita.
What happened?
Nilikuwa na hiyo pikipiki yangu. Nilikuwa nang'ang'ana kukucha nyumbani. Kulikuwa na kumvua vile barabara zetu ni mbaya. Kwa nang'ang'ana tu polepole kukucha nyumbani. All of a sudden nikateresa, mguu wangu kaingia shimo. Nikafunjika.
So ulifunjika.
Sasa nimefunjika hapa magoti, chini ya magoti
You can focus.
mfupa sasa imekatika hapa.
Hapa hapa.
Close hivi, alafu tena ikateremka hivi around 5 centimeters kwenda chini.
Yes.
Na hapa juu naye imefunjika. Sasa muda nilifunjika mara mbili.
So ulifunjika mara mbili. Ukaenda wapi matibabu?
Ilikuwa ni majirani walikuwa wameamua siku hiyo na watu na wenzangu wenye tunafanya na wao wanichukue Tenwek.
Yes.
Nikaenda kukumbuka siku hizo nilikuwa naendanga hospitali ya Tenwek, sikuwa na pesa. Nikajipata siwezi endea huko na sikuwa na kadi. Nikasema hapana, wacha nijaribu Kisii. Sasa nikaenda Kisii ndio nilifanyiwa hivi, na hii ni mara ya pili wamenibadilishia na bado imefunjika. Na haiwezi fanyiwa na haiwezi joiniwa tena hapa mahali imefunjika. Sasa inafanya tena hapa inatingisika, inatingisika. Kumaanisha sasa hakuna kubana hapa. Sasa nikaomba majirani wanitafutie pesa kidogo hivi, na wao ndio walikuwa wameamua. Wakapanga mchango na bado haijafika mahali na inatakikana niende kuwekewa chuma.
Sasa hivi umefungiwa hujawekewa chuma.
Hakuna chuma imewekwa.
Na ndani unasikia kama
Nasikia sasa hivi ndani, nasikia kitu inanipiga piga ndani ya magoti. Na hapa baridi ikiingia vile imefunjika huko. Sasa hii mfupa yote mpaka hapa kwa mabega inaniumiza sana. Na pande hii ya chini hivyo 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 hivyo. Sasa ndio nimeshindwa nikimbilie wapi. Nione kama nitapata usaidizi nipate kurudi hospitali. Nitibiwe vizuri ndio nirudi kusaidia watu wangu. Niko na stress sana. Nimeshindwa niuze nini? Sina kitu sahi ya kuuza. Nilikuwa na maplot around 5, nilijipata tena madeni. Siku hiyo nikitibu mama watoto wangu. Wakati nilijipata hapa sasa nimeishiwa. Nimeuza hizo shamba, nimemaliza around 5 pieces ya land.
ulikuwa umenunua nunua.
Nilikuwa nimenunua.
Zimeisha sababu ya magonjwa.
Zimeisha na nimebakia sasa ni hii moja. Na hii moja ndio tegemeo. Sasa nimeshindwa nifanye nini? Nikate tena kidogo niuze. Sijui sasa. Sina la kusema, ndio nashindwa tu, najaribu kutafakari. Saa zingine fikiri inakuja mbaya. Hata kama nitakufa watu wangu watakuwaje? Nashindwa. Nashindwa kabisa. Na familia yetu mahali nilizaliwa tuko chini. Tuko chini sana, ambaye mama mzazi, baba yetu alikuja akaoa bibi ingine. Sasa ni kama Wanatuchezea hii vitu. Vile nilirudi chini ni kama wananichezea akili kidogo. Sasa nikashindwa, tuko na mama na mama naye anaishi mbali sana. Naye alikuwa ananitegemea. Sasa hii kuna wakati amekuja hapa last week. Alikuwa amekuja safari ya tatu kuniona. Badala nisalimie ni kulia. Nikaona bado huyu mama yetu ni hakuna shida naye. Sababu anashangaa sasa mtu mwenye alikuwa nimetegemea na watoto wake wanamtegemea, sasa tutawasaidia aje? Ni kama sasa majirani ndio wametuliza hii muda yote, lakini sasa ni kama wamefika mwisho. Hatujui sasa hapa kwenda mbele itakuwa namna gani. Sasa ndio nalilia Wakenya wahisani wema kama wako wasaidie. Kuna kitu nimesoma sasa, siku Mungu atanikubalia kama tena kama nitarudi vile nilikuwa awali, nitakuwa nasaidia sana, nitajaribu sana kadri ya uwezo wangu nisaidie. Kwa nimeona kitu inaitwa umaskini ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Sasa hii imeniweka mahali ingine sielewi kabisa. Hata nikauchi nilikuwa nimebakisiwa hapo kidogo hivi kwa nyumba. Mkinipigia ndio nilikuwa najaribu kuona kama nitapata hiyo tukiongojea jioni. Sababu kula ni shida.
Sasa hii tuseme kula ni shida.
Kwa mimi ndio tegemeo.
Mpenzi mtazamaji, hapa popote pale ulipo, ni hali ambayo ni ngumu sana kuweza kuelezea. This guy was a very rich man. Jinsi ambavyo nimeweza kuelezea kwamba Ramasha yeye ndiye alikuwa kusema, lakini kwa sasa hivi ndo maskini wa mwisho. Mambo mengi yamemwandama. At times I do say afadhali njaa kuliko magonjwa, kwa sababu magonjwa yanaweza yakakufanya ukafirisika. Sasa hivi ameuza 5 plots ambazo alikuwa nazo. Mkewe ambaye amekula pesa zote bado ni mgonjwa, usiku na mchana amejifunika blanketi. Yeye mwenyewe mguu umefunjika, hana hela ya kuweza kufix mguu awekewe chuma. Chakula ni shida, watoto wako shule. Sasa kesho kutwa huenda hawa watoto wakashindwa wakafukuzwa masomo shuleni kwa sababu yeye mwenyewe ambaye alikuwa anatafuta sasa hivi aweze akatafuta hata chake chakula ni vigumu. Na alikosaliwa anasema kwamba baba alienda kaoa tena. Sasa vile ambavyo wako chini hana sei yoyote, anaona kwamba dunia imefika mwisho. Na pale kati alisema kwamba kama kuna mahala ambapo alikosea Mungu amsamehe. Kuna mahala ambapo unafika mwisho mpaka unaona kwamba dunia kweli imekugeuka. But we believe in the living God kwamba mambo badilika, and it may be through you and me we can change this story. Mahala ambapo tunaweza mshikilia, huenda tena akasimama. Mungu wake labda akipata hela ipate kuwa fixed, mwanaume ni kutafuta. Huenda akatafuta akasaidia familia yake, watoto wakasoma, lakini mke naye ni kama vigumu kweli. Anaona kama mambo na matibabu yamefika mwisho kwa sababu everything walikuwa nacho kwa sasa hivi hawana. Ombi langu la kwa Wakenya na kwa mashabiki wote wetu wa Mwamogusii, kuna ambako mnatutazama na kuomba kwamba tupate kusaidia huyu ndugu ama huyu baba kila ambacho tutaweza. Ikiwa kwamba tutamsaidia, najua kwamba tutampunguzia mzigo, labda apate hela kidogo ya kuweza kulipia watoto karo ya shule na kuweza kukula na labda kutibu mguu wake kwa sasa hivi ambao umevunjika mara mbili na amewekewa plasta peke yake. Mpenzi mtazamaji, ni vigumu sana kwenye hali hii, na wewe mwenyewe unafikiria kwamba ukijipata kwenye hali hiyo itakuwaje? Wakati ambapo wewe ndo tajiri, wewe ndo kusema kijijini, wewe ndo kusema mjini, kula ambako uliko wewe ndo kusema, lakini unageuka siku moja tu unakuta kwamba huna chochote, umerudi kuombaomba, ama unaona kwamba hali yako ya maisha tena haipo. So nakusihi mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba unatutazama, unaweza kumfikia mzee huyu kwa namba ya simu kwa njia yote ile. Kitu cha kwanza naomba kwamba pata kumwombea, maana hili jambo ambalo amesema kama kuna maana ambapo amekosea Mungu, Mungu awasamehe, ni jambo ambalo lina uzito kwa sababu yale ambayo anapitia, amepitia hell on earth. So you can pray for him. Mungu atawale fikira zake, asije akawa na mawazo mabaya, na pia Mungu amrejeshe kwenye hali yake ya mwanzo, maana we believe in prayers kwamba they can change every story. And kama una chochote hela, mpenzi mtazamaji, Mungu amekuwezesha tu na 200, unaweza ukamrushia 100.
Ili tubebeane mzigo huu, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji msaada, msaada ambao ni wa dharura. Na ikiwa kwamba wewe mpenzi mtazamaji una ushauri, ila si ule ushauri wa uganga, kwa sababu naona kuna watu ambao wanasema kwamba mganga hata kutoka Shinyanga njoo nikugangue. Isiwe kwamba ushauri huo, huu ni ushauri ule ambao utamwezesha ndugu huyu kuweza kusimama. Sehemu ambayo amepakisha ni hii moja peke yake, zingine ameuza zote. So kuuza ni kama tena sasa hivi watabaki kuwa watu ambao ni maskota, hawana mahali pa kukaa. Naomba kwamba tupate kusimama naye. Ndio mjui, hata mimi siko namjua, lakini kwa sababu tumeunganika pamoja, wacha tufanye kule ambako tunaweza, tupate kumsaidia chochote kile ambacho kitamwezesha. Lakini kitu cha kwanza ama kitu muhimu ambacho kimetufanya tufunge safari ya kutoka Kisii mpaka huku, tafadhali apate hela ya kuweza kufix mguu wake, aekewe chuma. Akiekewa chuma mwanaume kutafuta, na jinsi ambavyo tunazidi kumwombea, najua kwamba Mwenyezi Mungu atamuona huruma, hamrudishe kwenye hali yake ya kwanza, ndio maisha yapate kuendelea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba yote matatu haya, mambo na maombi na hela, ikiwa kwamba utapata mtumie tafadhali, ama umuite kwenye hospitali yako upate kumfikisia mguu, Mungu atakuongezea zaidi. Na pia ushauri ni jambo la maana sana, ukimwambia kwamba fanya hiki na hiki ndugu, ama nimekupa kazi, ama nimekupa hiki na hiki, ulikuwa unauza nini, tufufue hata duka, litakuwa jambo nzuri. Zote ni ndugu na kaka, na najua kwamba tukitima pamoja kwa mwenzetu yule ambaye anahitaji msaada wetu, huenda tukabadilisha tena mambo. Kwa hivyo baba, una namba ya simu?
Ndio. Ndio.
Nipe namba ya simu.
0726 22 68 48.
0726 22 68 48.
Ndio.
Majina
Paulo Ombati Tonya.
Paulo Ombati Tonya. Basi mpenzi mtazamaji, anakusihi kwamba upate kuchukua hatua ya kufanya lile ambalo utaweza. Tafadhali tuone kama tutaweza kumuinua ndugu yetu kwa sasa hivi aweze kuwekewa chuma kwa mguu ili apate kutafuta, maana nimekuambia kwamba mwanaume ni kuweza kutafuta. Mungu akubariki. Don't forget to pray for this family. Don't forget maybe to share this clip. Ikiwa kwamba huna hela, wewe share this clip to anybody ambaye labda unaona kwamba anaweza kuwa msaada apate kusaidia familia hii, na nakwambia kwamba your life also will never never remain the same. Continue to subscribe to our channel Mwamogusii TV Nkoro Mwamogusii, maana tunafanya yale ambayo Mungu ametuwezesha tufanye, na nasema kwamba yale ambayo hatuwezi kama si Mwamogusii tunawachia wengine wapate kufanya. Tunane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu akituwezesha tena, tutaweza kuja hewani kuambia kwamba ni yapi ambayo yanahitaji msaada wako. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko ng'ubule,
Ee, naboigo.
ase emechandere,
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate muramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konyo yomino.
Ee. Ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a isponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mubwate ekegeni kende bunyeketia matanga mwarangeria omomura oyo ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mara chindege buna chikogenda igoro.
Nkoba ari namba yaye yesimi mwanyibwata mwamurangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwawochi obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino ka. Ekero otagete ebiombe bibire power nobira agekete kwanire Paulo igotete abande tukorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.